Tuvuke sasa hadi katika kaunti ya Embu ambapo dayosisi ya kaunti hiyo ya kanisa la African Independent Pentecostal Church ama AIPCA imekumbwa na mzozo wa uongozi. Hii ni baada ya kubanduliwa kwake ofisini aliyekuwa askofu mkuu Stephen Njogu na baadhi ya makasisi kanisani humo kwa madai ya utovu wa nidhamu. Askofu Peter Muchira ameteuliwa na kamati ya makasisi kulijaza pengo hilo, kamati hiyo ikishikilia uamuzi kuwa haikuwa na budi ila kumwondoa Askofu Njogu kwani juhudi za kumshawishi arekebishe mienendo yake hazikufua dafu. Hata hivyo, askofu aliyebanduliwa Stephen Njogu ameshikilia wadhifa huo akisema kuwa katu hatambui uteuzi wake Askofu Muchira.
Kuna fununu zilikuwa zinaendelea kusema ya kwamba kuna askofu mwingine ametawazwa. Hakuna askofu mwingine ambaye ametawazwa. Mimi ndiye askofu kutoka 2006 wakati niliachwa na the late Bishop Samuel Ojiro Gichuki. Ni mimi niliachwa na ni mimi niko, na hakuna askofu mwingine ametawazwa Embu Diocese AIPCA. Yes. Kwa hivyo nilikuwa nataka kutoa huo msimamo. Ile mnaona hizo ni Photoshop, hizo ni sarakasi zile watu ambao wanaendelea kufanya katika hii Kenya.
Sasa ndio nauliza, kwani yeye alitawazwa na kibishopu gani? Na ni bishop gani alimtilia mafuta? Na ilikuwa uwanjani gani ama kanisani gani? Kwa hivyo mimi kama archdeacon ninaona hiyo ni kitendo baya kuharibu kanisa la Mungu.
Nafurahia sana kwa kupata askofu mpya katika diocese yetu ya Embu, na sisi tuko nyuma yake kama Priest Council, na kama vile tuko tumemshikilia na tuna imani naye atapeleka diocese yetu mbele.
Viongozi wakasema ya kwamba tumejaribu kuongea na huyu mtu, tumeongea na yeye na imeonekana ya kwamba ameamua yeye aachi tabia. Yesu wakasema ya kwamba ni vizuri wachague askofu mwingine. So wakanichagua niwe askofu wao, na ndiposa wakati huu niko hapa. Mwamko mpya umekuja whereby lazima tu maintain holiness, lazima tu maintain righteousness na accountability of church resources. Mali ya kanisa lazima tujue kwamba inatumiwa kwa njia ambayo inaofaa.